Chukua. Baada ya pale nafikiri yani tungecheka vibaya mno. Kwa sababu kama ni andalio, sisi tuna kitu kinaitwa lesson plan, mpango kazi wako wa siku. Toka mwezi wa 9 huko. Kinachosababisha nini? Uzembe. Tuko kazini lakini hatupendi kazi zetu. Nao walipofika wakafika, sisi ni wakaguzi. Afu bora ungekuwa wajiji. Wametoka huko juu. Tumekuja kufuatilia mambo yetu. Okay, academic njoo. Tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki. Kila mtu asubmit, tunahitaji kazi za watoto. Ulikuwa ukaguzi hasa. Ulikuwa ukaguzi kiasi kwamba unasema hivi leo hapa tunatoboaje? Na ubaya wa sisi wanakuwa na fomu, wanakuassess kabisa ambacho umekifanya nini unakipata, na taarifa inaenda na itarudi. Basi tumefika pale tukaitwa, wakajitambulisha. Okay, wakatuambia simameni mjitambulishe na masomo unayofundisha. Basi tukasimama, naitwa fulani, nafundisha masomo fulani na fulani. Okay. Wakasema sasa tunaanza na somo fulani, somo la kwanza, nilikuwa wa kwanza. Tunaanza na masomo fulani. Wakataja na mwingine na mwingine. Kwa hiyo tunaomba mjiandae, mtuletee vitendea kazi vyenu. Nimekuja na vitendea kazi nije niviweke vizuri, sijavibeba. Viko nyumbani. Shida ni nini? Upendo. Hatufanyi kama vile inavyotakiwa. Pale likawa ni fundisho kwamba mimi Ijumaa kabisa, kwa nini nilibeba? Maana yake nilisemeshwa. Mungu alisema, wewe ni mtoto wangu nakupenda. Hebu bebe vitendea kazi nenda kavifanyie kazi. Mimi nikachukulia ni hali ya kawaida. Nimelala nikaota tuko mahali kuna wageni tumejaa. Laiti ningeifungua ile ndoto maana yake ningeamka tena alfajiri. Maana yake niliota nikaja nikashtuka kuangalia saa 9:30. Bado usiku. Nikachapa usingizi. Maana yake ningeomba au ningeomba, maana yake Roho Mtakatifu angeniambia amka, kusanya vitu vyako. Alishanisemesha kwenye ndoto, nikaendelea kupiga nini? Usingizi. Sasa madhara yake ndo kama haya. Kwa hiyo wakatuita pale, wanaingia darasani. Yaani wanakuwa sisi kama mwanafunzi ambaye uko chuo, unafanya nini darasani siku zote? Sasa mimi kilichokuja kuniokoa darasani niliingia nikafanya vizuri. Alafu pia nilikuwa na kazi nyingi za watoto. Mimi haijalishi niwepo kazini nisiwepo. Na rafiki yangu mmoja waga namwachia maelekezo, leo naenda kliniki. Nimefundisha hii mada. Hapa kuna hili zoezi. Nitaomba kesho unisaidie kuandika hilo zoezi walifanya. Nikirudi tutasaisha, tutafanya correction. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya wanakuhesabia tuko wiki ya ngapi, una vipindi vingapi, unatakiwa uwe na mazoezi mangapi. Yaani mazoezi yanaendana na wiki ulizo nazo. Aise, walitupitisha muda mfupi, no taarifa, tulipita. Watu majasho yalitutoka. Yalitutoka mpaka ile wanakuja wanamaliza karibia saa 11. Kila mtu hana hamu. Yaani kila mtu kachoka. Mkuu naye akaambiwa haya mafaili yako tunaomba faili la fedha hapa, faili la taaluma hapa. Na zote lazima umeweka taarifa zako vizuri. Wamekukurupua taarifa zako za fedha, ulikuwa na magendo magendo, utakuwa vizuri? Unalimwa. Wamekukurupua faili la taaluma, wakute mitihani watoto walioifanya, wakute tathmini, walifeli, mlifanya nini? Ufaulu wa mwaka jana, wa mwaka huu, unafanya nini? Hujafanya hiyo tathmini, utakuwa uko salama? Na walipofika pale wakatuambia hii tathmini itaondoka na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini baada ya kutoka pale nilijifunza kwamba inatakiwa tuzipende kazi tulizonazo, tuzifanye kwa moyo na kwa usahihi, ili wakija wakisema lete andalio hili hapa liko vizuri, twende darasani uko vizuri, zana zako za kufundishia na kujifunzia ziko wapi? Hizi hapa, sijui logbook hii hapa. Utakuwa na maisha mazuri. Kilichotokea sasa, watu waliwachukia wale. Kwa nini wamewachukia? Upendo haupo. Hatujapenda kile tulichonacho, na ndio maana wale wametumwa tumeona kama maadui, tumefanya kuwachukia. Kilichosababisha ni nini? Upendo. Hatukupaswa kuwachukia, takiwa tuwapende, kwa sababu ile ni sehemu yetu ya kazi, na wao wako kwenye majukumu. Kisheria wanatakiwa wawape taarifa kwamba kesho au kesho kutwa tunakuja. Lakini kwa nini hawakutoa taarifa? Maanake na wao waliona kuna mambo saa hizi tukienda kwa hawa watu wako mwisho wa mwaka tutayakuta hayako tu sawa. Na tulishajiachia, hapo ukaguzi tena hamna. Tulikaguliwa mwezi wa 7. Tukaona hapa tena ukaguzi hamna, hii mwakani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na upendo, haijalishi ni wapi. Kama ni watoto wako wapende sana. Kama ni Mungu wako mpende sana. Kama ni kazi ya mikono yako ipende, ijali. Yaani hii ndio kazi yangu inayonipa kula. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana mchungaji anatakiwa apende kazi yake kwamba hili ndo kanisa.
Na hawa ndo washarika. Haijalishi iweje, piga ua, lazima niwapende na maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo jamani, tunasisitizwa tuwe na nini? Na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo huu una nguvu ya kuvuta watu kwa Mungu. Ukishakuwa na upendo, unaona yule hajaokoka, utaenda kumshuhudia. Kuna shida utamshuhudia, ana tatizo utamuombea kupitia ile. Unajua hapa duniani kuna wokovu wa hiari, afu kuna wokovu wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema wokovu wa moto, yaani kuna ule wokovu ambao hukuutegemea, on the spot unakuta umeshaokoka. Na mjomba wangu mmoja alikuwa na mali sana, kumbe zile mali hazikuwa za halali, ana kona zake nyingi. Yeye anaishi Dar es Salaam, akawa na mganga wake wa kienyeji Morogoro. Kwa anaenda kule anabusti mambo yake, mambo yake anafanya nini? Tukienda si kwa mjomba mnaona yes. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwambia habari za kuokoka hawezi akakuelewa. Ni mlevi, mke wake anapigiwa tu simu, njoo baa fulani, mchukue mume wako. Anti yangu anaokoka. Anaenda pale anakuta mtu yuko nyanga nyanga, anabeba, anarudisha wapi? Nyumbani. Upendo. Angekuwa mtu mwingine asingeenda. Sikalewa yeye. Nimfuate wa nini? Kaenda kalewa, atakapokaa vizuri atarudi nyumbani. Sasa siku moja ameenda kwa mganga. Kwenda kule ndio wokovu wa moto sasa ulishafika. Wakafanya mambo yao, naona nguvu zikawazidia. Akawa hoi kweli kweli. Anaumwa, yani ni mtu ambaye yuko hoi, macho ni mekundu kama amevuta bangi. Sasa pale Morogoro kuna mjomba wangu yuko pale. Alipoona ametaitika, ikabidi ampigie mdogo wake. Bwana, mimi niko Morogoro, niko sehemu fulani, naomba uje unisaidie kwa hali yoyote. Anko akajiuliza, huyu kaja lini? Hapo mimi niko kwa anko, anko anapo huyu kaja Morogoro, tuko kaja lini? Anasema yuko Mkundi. Toka lini? Mimi nikamwambia anko, inawezekana kweli yupo. Nenda. Sasa kwa sababu ni mtu fulani ambaye ana pesa na anajali sana, basi anko wangu akanyanyuka, mdogo wake, kaka yake, ngoja niende. Ameenda pale akakuta mjomba hatamaniki. Mganga sijui ni nini walichokorofishana au ni Mungu tu aliamua kuvuruga ili ukuu wake ujidhihirishe. Mganga yuko hoi, haeleweki anachokifanya. Yule anko wangu yuko hoi, macho ni mekundu, kachoka. Yule mjomba aliyeenda alifanya kuogopa, naye akakimbia, akawaacha. Hali aliyokuta nayo. Amerudi kule anasema hali alionayo Peter yuko kwa mganga wa kienyeji, yani mazingira ni mganga wa kienyeji. Jamani, haibebeki. Nina mamangu mmoja mdogo ni jembe sana. Akamwambia sasa wewe ulivyokuta hivyo umefanya nini? Akamwambia mimi nimeogopa nimekimbia. Akamwambia hapana, hukupaswa kufanya hivyo. Na madamu amekuamini na amekwambia nenda kamuokoe kwa namna yoyote. Ikabidi arudi kwenda kumchukua. Yuko hoi, hajielewi, yule mganga hataki wamchukue, nitawaua, ikawa mvutano. Akaondoka na yule mjomba. Akaenda akaombewa. Akaombewa, wakamsemesha na sala ya toba, akatubu. Toka ile siku akaokoka. Lakini ule ni wokovu wa nini jamani? Wa moto. Bwana Yesu alimpenda. Akaona huko uliko imetosha, njoo huku. Bwana Yesu asifiwe. Tangia ile siku yule mjomba wangu, sio yule unayemfahamu, alienda, zile mali zikaanza kuishi. Zinaishi. Yale maisha aliyokuwa nayo ameyazoea, yanaishi. Ukimuuliza anko nini, anakuambia vya shetani vinaisha, vinakuja vya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba mali alizokuwa nazo hazikuwa za halali. Na baada ya kuokoka manake alifunguliwa, akaonyeshwa kwamba utapitishwa hivi, vinatakiwa viondoke. Hali ya maisha ikayumba. Anko vipi? Anakuambia vya shetani vinafanya nini? Vinaondoka, vinakuja vya Bwana Yesu. Na kweli baada ya muda vilikuja vya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu yupo na anatupenda. Tupendane. Kwa yote haya ni kwa sababu ya upendo. Vinginevyo angemwacha, angekufa. Leo hii tungekuwa tunasimulia kwamba mjomba wetu angefanyaje? Angekufa. Kwa upendo jamani una vitu vingi. Upendo unaleta umoja, upendo unasababisha msamaha, upendo utatufanya tuende sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo huu unatupa upako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo lazima utakuwa na upako jamani. Upako ni mafuta ya Roho Mtakatifu, eh? Amina. Kwa ukishakuwa na upendo, upako kwako ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaokoka usiwe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa unaenda unaombea pepo na kweli likatoka.
Lakini unaweza ukawa una shida wewe ukashindwa kujiombea. Kwa sababu gani? Huna upako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi tuwe na upendo. Tukishakuwa na upendo, upako utakuwepo wa kimungu. Tuache ule upako, pokea gari katika jina la Yesu, ndani huna hata milioni 2. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gari unaitoa wapi? Pokea sijui gorofa, uwezo wangu wa 100,000. Na ndio maana kwenye upendo Biblia inatuambia asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo usipofanya kazi, maana yake wewe upendi kufanya kazi, maana yake hautokula, maisha yako yatakuwa ya shida. Sasa uwezo ukasema saizi nakimbilia kule, nikakanyage moto tu na maji, nipokee upako, nimiliki gari. Jamani, tunadanganyana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wakati ni ukuta. Mtumikie Mungu, mpende Mungu, fanya matendo yote ya upendo. Wakati ukifika, Mungu ni mwema, anafungua njia pasipokuwa na njia. Unaweza ukawa unajaribu, unashangaa tu limepita. Limepita pitaje? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tujipendekeze kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, hebu wanafunzi wangapi wako hapa? Tujipendekeze kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda, ametuambia tukimtumikia atafanyaje? Atatuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mkitaka mfaulu, mpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio unataka nifaulu lakini kumpenda Mungu hakupo. Bwana Yesu asifiwe. Pindi fulani nilikuwa nasoma. Wakati nasoma nilikuwa Morogoro. Nilikuwa nasali kanisa moja la TAG pale kwa Mtoka Mbali. Tulipokuwa tunakaa ni forest. Tunatoka forest tunakuja mji mpya. Kwa wanaofahamu kuna umbali mrefu sana. Lakini kitu kwa tunatufanya tufanye vile nini? Ni upendo. I say yale maisha sijaishi maisha ya vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nilikutana na watu wa Mungu, tukaelekea pamoja. Tukubali tukatae, jamani, tunatoka huko kwenye makanisa yetu lakini Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua. Nafikiri wengi mko huko mnajua nini kinachoendelea. Unaweza kaenda ibada Jumapili, ukasubiri tena Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na kule tuko on time. Yaani hakuna kusema naingia ibada saa 2 mpaka saa 8. Jumapili ni siku moja tu. Jumatatu mpaka Jumamosi umekuwa busy na mambo yako. Lakini Jumapili ni siku kusema nitoe muda. Yaani pale tuko on time. Ibada ya kwanza inaanza 12:30, 1:30 imetoka. 1:30 ikifika, mchungaji hajamaliza ibada. Mtu cha msingi kashatoa sadaka ni ananyanyuka. Muda umefanya nini? Umeisha. Hatuna upendo. Nimeingia ibada ya saa 1:30, inatoka saa ngapi? Saa 3. Okay. Saa 3. Anabeba virago. Safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotufanya vile ni upendo wa huku. Tulikuwa tunatoka forest. Kuna mkutano tumo. Alafu kumbuka tunapoenda kule kuna wengine mna in service, wengine service, wengine fresh from school. Kwa hiyo kuna wanafunzi mwingine ametoka tu nyumbani hana uwezo. Tufanyaje? Hakuna kupanda pikipiki. Twendeni tutembee. Tunataka kwenda kanisani, twendeni. Jamani, tulijipendekeza kwa Bwana Yesu. Miaka yangu yote ya kusoma sikuwahi kusapu. Sio kwamba nina akili.
Amen.
Sio kwamba mimi ni mzuri. Na kundi letu lote lile hakuna mtu alisapu mpaka tulimaliza. Kuna mwaka fulani tulikuwa mwaka wa kwanza, tumefanya, tumerudi.
Amen.
Amekuja academic, anatuambia ili darasa mnajifanya wajuaji sana. Wamesapu watu wote kasoro watu 15. Sasa wewe jiulize, yani darasa lenye watu mamia, anakuambia darasa zima wamesapu kasoro watu wangapi? 15. Alitukuta kuna mwalimu mmoja wa psychology anafundisha, watu hawakusikiliza tena psychology. Darasa zima 15, kwenye hao 15 nimo. Yaani unasubiri na matokeo hawajatoa. Tumekaa kama siku mbili wakatoa. Walivyotoa tu unakimbilia. Mimi ni miongoni mwa wale 15, unajikuta upo. Na nini? Huna akili, huna nini? Lakini unakuja kurejelea nini? Inawezekana Mungu amekutetea kwa namna moja kwa sababu kuna vitu unavifanya kwa ajili yake. Naenda ibada.
Amen.
Saa hizi praise. Leo kuna maombi ya kufunga. Leo kuna mkesha. Sio tu masomo, hata maisha yako. Unaweza ukashangaa Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo jamani, tumpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi fulani wakati nasoma O-level, nilikuwa na rafiki zangu wawili na wakumbuka mpaka leo. Wale rafiki zangu, mmoja yani mimi ndo aliyenivuta kwa Yesu. Alikuwa dada mmoja hivi. Debora, twende, twende kwenye ibada, twende. Yaani kupitia dada anaitwa Lulu. Huwaga namshukuru sana.
Amen.
Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Sulika. Alikuwa ni rafiki mwema. Tena na leo nilimwalika. Nitakaje atoe ushuhuda, sema ratiba zikawa zimembana. Yeye alikuwa ni rafiki mwema. Mtasoma, mtashauriana. Ukimwambia twende ibada, Haendi. Yaani ibada kwake ni kama yani takataka fulani. Sasa nikiangalia ni rafiki yangu, nafanyaje? Nikawa namuombea. Pale shuleni kulikuwa na maombi jioni 12 kila siku ni maombi. Alafu kuna zile ibada za wanafunzi. Haendi. Yaani hiyo kufika muda wa ibada anaenda kulala bwenini. We twende ibada. Ah, wewe nenda. Yaani mpaka tulisoma hivi. Nilikuwa naye. Yeye alikuwa hapendi tu masuala ya ibada, lakini mambo mengine yuko vizuri. Tukasoma, tufanyaje? Kwa hiyo nikawa namuombea sana, nilikuwa na mzigo. Mungu alivyo ajabu. Akaniambia mimi nilikuwa napenda sana kuwa mhasibu. Yeye alikuwa anapenda sana kuwa nesi. Nilikuwa namwambia Sulika, yaani siku moja utakuja kunikuta huko kwenye mataasisi makubwa makubwa nikiwa mhasibu. Kalenda ya Mungu Bwana sio sawa na ya mwanadamu. Naye akawa anasema mimi napenda kuwa nesi, nivae yale magauni, nitibu watu, sijui nifanyaje. Kumbe Mungu ana kalenda yake. Mwisho wa siku tumemaliza, mimi nikaenda kwenye ualimu, yeye akaenda kwenye uhasibu. Vile tulivyokuwa tunaviwaza tena havipo. Siku ya siku mimi mwenzake nikapata ajira, yeye hakupata ajira. Kakaa muda mrefu, kaomba vyeti vizuri, hakuna ajira. Siku moja akajitoa tu kama ni sponsor. Baba yake anatumika sana kanisani, mama yake akaja akamwambia, mwanangu, kuna nafasi za uchungaji, kanisa linasomesha. We, mimi na uchungaji wapi na wapi? Si unajua? Alimkatalia mama yake kata kata. Mama yake akaa anauma. Siku ya siku dada akakubali. Akasomea nini? Uchungaji. Akaenda akasomea uchungaji na ni mchungaji sasa hivi ninavyokuambia. Kwa hiyo tukikutana mara mwisho alikuja hapa namwangalia anacheka. Nikamwambia hivi ndio wewe ulikuwa upendi ibada? Ndio wewe ulikuwa upendi maombi? Ehe, nikamwambia natamani siku moja nije usharikani kwake, sijaenda toka ameanza maana hana muda mrefu. Nikamwambia nitakuja kukutembelea my friend. Lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananipa mzigo. Ni rafiki yangu. Na tulikuwa kama family friend, yani tukifunga naweza nikaenda kwao nikakaa siku mbili, likizo hii tukaenda kwetu. Kwa hiyo tukajikuta watoto tumetengeneza familia zimekuwa family friend. Nini kilichosababisha? Ni upendo. Na leo ni mchungaji yule yule alikuwa hataki Mungu, yule yule hataki maombi. Yaani ukimwambia maombi anaweza hata yani akakujibu vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa Sulika, twende kwenye maombi. Wewe simjibu chochote, nanyanyuka naenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumtumikie Mungu, tuwe na upendo, maisha yetu yatakuwa salama, kazi zetu zitakuwa salama, tutaishi kwa roho, tutaenenda kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo yaweza kuwa unakoishi unachukiwa, una maadui, yaani inafika hatua huna raha kwamba huyu kakusonga. Na mara nyingi ukishakuwa mpendo tayari una vita, Kuna vitu Mungu viko ndani yako. Kwa hiyo ibilisi lazima avivuruge. Nikutangazie au nikwambie jioni ya leo, yuko mwanaume anakupenda kuliko mtu yeyote. Haijalishi anakuchukia jirani, haijalishi anakuchukia kazini, haijalishi wapi unachukiwa. Yuko mwanaume anaitwa Yesu. Anakupenda kulivyo unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe. Alijitoa akafa msalabani, akamwaga damu yake, akafa. Kupitia ile damu ni gharama. Jamani, damu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hospitalini ukaambiwa toa damu, ni gharama. Sasa hiyo ni gharama ya kibinadamu, lakini Yesu alimwaga damu yake pale msalabani. Kupitia ile gharama sisi tukaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Bwana Yesu anakupenda. Yesu yuko pamoja na wewe. Huyu ndo, yani ndo top. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndo top. Tuache kuhangaika na wanadamu, tuache kuhangaika na maisha, tuache yani vile vya ajabu tuachane navyo. Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie, tumpende, tuishi, tufuate yale masharti yake. Maana naye amesema tukimtumikia atatuheshimu. Pasipo kumtumikia, kwenye kumtumikia ndo kuna mengi. Kuna upendo, nampenda Yesu. Fungu la 10 utoe. Unampendaje? Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Yesu, unaenda kanisani. Okay, hapa na 10,000 na 1,000. Unachomoa 1,000 ndio unayotoa. 10,000 unabaki nayo. Ni kweli unampenda? Jamani wapendwa, ni kweli unampenda? Upendo tumesema una gharama. Sasa gharama yenyewe toa kikubwa. Moyo uume kwamba nimetoa kikubwa. Moyo ukishauma ndo gharama yenyewe. Kama Yesu alipomwaga damu yake ni gharama jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusitake kufanikiwa na kati hatutaki kuingia gharama. Tusitake kubarikiwa na kati hatuingii gharama. Maana katika upendo vyote, upendo lazima uambatane na utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mke au mume, unasema unampenda mke wako. Toka Januari mpaka Disemba hata zawadi ya 500 hamna. Jamani, hapo hamna upendo.
Hata kama ni kidogo. Una watoto nyumbani unawasema unawapenda, hata kusema kuna siku nije na zawadi.